Akielezea hatua ya maamuzi hayo, afisa uhusiano wa ZRB ndugu Makame Hamis amesema hatua hiyo imetokana baada ya maafisa hao kutembelea hoteli hiyo siku ya tarehe 3 majira saa 2 usiku, ikiwa ni utaratibu aliojipangia, ambapo mmiliki wa hoteli hiyo aliwaachia mbwa na kumjeruhi afisa mmoja wa ZRB na kumsababishia maumivu makali.
Kilichotokea ni kwamba wahusika ama wa uongozi wa hoteli hii waliachilia mbwa, ambapo mbwa huyo alimuuma mmoja katika maafisa wetu. Kitendo hiki kinaashiria kwamba kwa kuwa maafisa wetu walikuja kukagua zile taarifa, kilizuia wale maafisa kuweza kufanya ule ukaguzi wa taarifa ipasavyo, na kitendo hicho ni kinyume cha sheria.
Hata hivyo, amewataka wawekezaji kuheshimu sheria na utaratibu wa nchi ili lengo la serikali liweze kufikiwa la kuruhusu uwekezaji.
Na tunachoweza kuambia ni kwamba wawekezaji, ikiwa ni wazalendo ama ni wageni, kitendo cha kupatiwa ruhusa na serikali kukaribishwa na kuyatumia maeneo yetu, kutumia nchi yetu, amani, usalama, ardhi na kuweza kuwekeza ni vitendo ambavyo serikali inavifurahia na inavikaribisha kwa mikono miwili. Lakini uwe ni uwekezaji ambao ndani yake mwekezaji atakuwa anatii na kuzingatia pia zile sheria za nchi, lakini pia kesi ya ubinadamu, kwa sababu kitendo cha kumwachilia mbwa sidhani kama kuna sheria hata.
Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.